Leo hii unataka mimi niingie katika utawala wako, naona tutaenda kweli? Zaidi zaidi mimi nakuja kutafuta maumivu kwenye maisha. Ndio maana sipendi kitu hichi, kinanitia hofu.
Niamini mimi. Sawa? Tafadhali naomba nipatie jibu langu. Niambie chochote, niambie.
Sawa. Lakini pia kwa sababu leo umenikumbusha, nitakupigia nitakupa jibu.
Kweli? Niahidi basi kama utanipigia kweli.
Pigia leo. Pia baadaye. Si unajua nipo katika pita pita, niko na rafiki yangu pale unavyomuona pale. Tupo katika mishemishe zetu, kwa hiyo baadaye nitatulia nitakupigia kwa sababu leo umenikumbusha, sintosahau. Eneo letu tukae kidogo, si unajua tena.
Ila basi mwambie rafiki yako asinikimbie, sawa? Gota. Tuondoke.
Habari yetu yule mtoto wa kike.
Au sio?
Sababu anatuokoa vitu kama hivyo unakataaje?
Uhakika mwanangu. Oya, yule Lukanai kama nilivyokuambia mwanzo. Yule ana mali.
Oh. Samahani mpenzi wangu, najua nimechelewa lakini kuna kitu fulani nilikuwa namalizia ila sio kesi. Niambie.
Joel, nimekuita hapa kuna kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe. Ni kwamba mimi na wewe ni wapenzi wa muda mrefu. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba mimi na wewe mahusiano yetu yaishie hapa.
Hebu acha utani Nukriat. Unajua fika kabisa mimi nimeandaa nini kwa ajili yako. Alafu hebu acha utani bana.
Najua ni ngumu kunielewa lakini ipo hivyo kwamba kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yawe basi. Ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka nikwambie.
Unajua fika kabisa nimeandaa nini kwa ajili yako. Baadaye nina bonge la party, hata hivyo ndugu jamaa na marafiki wanajua. Alafu leo hii kirahisi rahisi tunaambia mimi na wewe tusitishe mahusiano kweli?
Joel, naomba kuwa muelewa, ni hicho tu. Siko hapa kwa ajili ya kusitisha sherehe yako. Sherehe yako itakuwepo pale pale. Mimi nimekuja kwa ajili ya hilo swala tu, sina kingine.
Lakini sherehe hiyo hata kwa ajili yako pia.
Joel, nikutakie sherehe njema. Kwa heri.
Nukriat. Nukriat.
Vipi hii sehemu unaionaje?
Sehemu kama hii kule kwetu hamna. Nimepapenda kwa kweli.
Nimeona nikulete huku kipenzi changu.
Kweli. Nukriat, samahani. Unajua wewe ni mtoto mzuri sana. Alafu nimeingia katika himaya yako. Unaelewa? Sitaki unichanganye univuruge. Sababu hali yangu ya maisha nadhani unajua.
Kisela, nikutoe shaka. Yaani kuhusu hili ondoa shaka kabisa. Kikubwa tu uwe free na mimi, sawa?
Kweli.
Usiniogope. Yaani hata usiweze kuhusu mimi kabisa, sawa?
Sawa, nimekubali. Kichwa kizuri hiki. Kizuri sana.
Na wewe unakitaka?
Sema watoto wa kike.
Nitakuonyesha kwako.
Kweli. Sawa, mimi nitashukuru, afu utanunulia shati nyingine.
Yaani sio shati tu, lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie kwamba kesho nataka nikutoe out.
Kweli.
Yeah.
Kwambia kitu. Wewe unaonaje?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Mimi zaidi yako.
Kweli.
Ndio. Asante. Kuhusu hilo yani, ondoa shaka kabisa, sawa?
Sawa, mimi sijali. Sababu wewe ndio kila kitu. Vipi?
Hebu subiri kwanza, sawa?
Ndio.
Subiri hapo.
Na unataka kuniambia huyo bwege ndio sababu ya wewe kuachana na mimi?
Nahisi jibu umelipata.
Kwangu ulikosa nini Nukriat? Niambie kwangu ulikosa nini?
Hivi Joel, kwani upendo unalazimishwa?
Kwanza huyo bwege sijui hata wa wapi, cheki alivyo yani. Mbona unakuwa hivyo Nukriat? Eh?
Joel,
Kwangu ulikuwa unapata kila kitu. Eh? Leo hii thamani yangu iko wapi mimi? Kwa sababu ya huyo boya eti.
alafu sikiliza, tafadhali. Naomba usimuite nani mpenzi wangu boya. Si umenielewa? Alafu mbona unatufuatilia sana?
Kumbe unajua fika utaniacha. Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu sasa?
Sikupendi. Sawa? Ninayempenda ni huyu hapa ambaye unamuita boya. Alafu tafadhali naomba mpenzi wangu usimuite boya. Yaani ukweli ndio kwamba ninaokuambia.
Upendo haufanani. Huyu ndo ninayempenda kuliko wewe nilivyokuona nakupenda. Sijui umenielewa?
Hii haijaisha mpaka ishe, na mimi ndio kuimaliza. Alafu muziki mloanza, sidhani boya kama wewe utajua kucheza.
Joeli, inatosha basi.
Sawa.
Nenda bana. Kipenzi.
Kwa mimi mjinga, si ndio? Mi boya, si ndio? Mi Zuena mimi, si ndio eh?
Jamani,
Kwa Zuena yule anayebandika kope ndo mimi, si ndio eh?
Kisela mpenzi wangu, tafadhali naomba nisikilize basi.
Nikulete mimi naonekana boya hapa kabisa. Eh? Mshikaji anaongea maneno anabwatuka maneno ambayo wenyewe unasikia anakera. Eh?
Kisela mpenzi wangu, naomba ni maneno yote ambayo ameongea, ni wewe hata sikuumize moyo wako. Mimi ninachojua wewe unanipenda na mimi nakupenda, sawa?
Sawa, kukupenda haina shida, lakini huu upendo huu niliukataa tangia mwanzo kwamba wewe utakuja kuniingiza katika shida. Hivi leo hii nimekuja hapa na jambo langu. Leo hii nakuja kugombana na vijana hapa mjini.
Nakutafuta mama yangu, barabara za vumbi nazivuka, milima na mabonde nimepita, nauliza watu kila kona, mama yangu uko wapi? Mwanga wa jua unaniongoza, lakini bado siwezi kukuona. Mama, nakutafuta mama, nakutafuta, mimi nimekuja mjini kwa hamu. Mama, nakutafuta mama, nakutafuta, ndoto yangu.
Salimie.
Kaka, nimekuuliza mwenye chumba hiki hapa yuko wapi?
Dadangu kweli umezamili huyu hapa mwenyewe.
Nancy, karibu.
Hauna kaka. Nataka uniambie huu mkoba ni wa nani?
Nancy, ni swali gumu kwa sababu natoka kuoga bafuni nimekuta umeshika mkoba tena unauliza wa nani jamani? Ni kuoga.
Nimekuuliza kuhusu mkoba ni wa nani?
Ni kweli ndugu yangu ali. Huu mkoba mimi naujua. Mkoba huu alisahau Nucleat. Na ndio maana nashangaa leo kaingia ndani kaenda kuchukua mkoba huu wa mpenzi wangu mimi Nucleat.
Mnanichanganya eh?
Sasa
Au mnanichezea akili eh?
mbona umefika huko jamani? Eh? Kama alivyoeleza ndugu yangu kwamba huo mkoba wa rafiki yake Lusau, mimi hata siujui, ndio maana ndio kwanza ulivyoniuliza mwanzo nikakwambia kwamba nikashangaa.
Mkoba nimeukuta ndani kwako. Unanielewa eh? Nimekuta chumbani kwako, alafu sasa hivi unaniambia mkoba ueleweleki vipi wewe? Pigia simu upokee. Alafu sasa hivi unaniambia nini? Nimekuja leo nakuta mkoba eh?
Nancy.
Unategemea mimi nitajifikiria nini wewe?
Nancy.
Eh?
Nancy, hebu basi jaribu kunielewa. Sawa eh? Jaribu kunielewa mimi. Huo mkoba hata siujui. Yaani ndio kwanza nimekuja nimekuta huo ndio umeushika.
Mnaniona mimi fala eh? Sasa bakini na huo mkoba wenu.
Nancy, Nancy.
Baki.
Kuna hii hapa na hii hapa.
Ah.
Na hizi nyingine mbili. Jumla ziko tano.
Hii ya tatu hebu jaribu kufuta maana haijatoka vizuri.
Hii hapa eh?
Eh.
Hamna shida, tunaitoa.
Ah. Hizi nyingine hebu zitengenezee sehemu nzuri zikae vizuri.
Ah, okay.
Alafu hizi na picha nazihitaji kesho jioni.
Ah.
Eh, maana nataka nitoke, ukichelewesha sitaweza kuzipata. Jitahidi sana kakaangu kesho jioni.
Basi usijali mamangu kuhusu hilo. Mimi nitakuletea picha kwa mapema tu.
Ah.
Ya.
Sawa, jitahidi bwana, maana nyie wapiga picha nyie hamwaminiki jamani.
Ya ili hamna, mimi niko fresh. Alafu mimi vitu vyangu vimenyoka.
Ah.
Ya, wao usijali wani.
Haya, poa.
Okay.
Haya.
Basi.